Pasi Milioni, habari za asubuhi.
Bana safi, wale wote kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele. Nimetoka kwenye ibada, nimekuja zangu kwenye mkutano wetu, kwenye jambo letu muhimu, pamoja kwamba mimi ni shabiki vile vile, pamoja ushabiki wangu wote, lakini vile vile ni mwanachama vile vile wa Simba Sports. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, niko fire, niko moto. Nimetoka zangu kwenye ibada, nimekuja kufuata mkutano wetu kakaangu.
Ndio bana, mkutano ni sauti ya wanasimba. Sauti yako ya siku ya leo ni ipi kwa wanasimba?
Anachoambia tu wana Simba, tufuatilie ajenda zetu zote zile, tuzihakiki kisawasawa, tutoe maamuzi sahihi, tuwasapoti viongozi wetu, tumsapoti mwekezaji wetu, tuangalie slogan waliotuachia wazee wetu ya kwamba Simba nguvu moja, basi endelee vile vile nguvu moja yetu.
Yes. Katika kipindi hiki cha mkutano mara nyingi tunajadili zile ajenda ambazo zinaenda kuwapeleka Simba kwenye mafanikio. Na kweli Simba Sports Club imekuwa na mafanikio katika miaka ya karibuni. Mwaka jana Simba Queens walichukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa wanawake. Labda kwenye siku ya leo una chochote cha kuzungumza kuhusiana na Simba Queens?
Anachoambia tu wana Simba wenzangu, hasa ambao hawajabahatika kuwa wanachama, watulie, wasio na wasiwasi. Sisi wanachama tupo, tutajua tunawakilisha kwa staili gani, kwa sababu tumechukua maoni ya sehemu mbalimbali, tutafanyia kazi kile sawa sawa, kwa vile mwekezaji wetu ni msikivu na viongozi wetu ni wasikivu, wasiwe na wasiwasi. Slogan waliotuachia wazee wetu wa Simba nguvu moja, basi waendelee nayo hiyo hiyo.
Bana, umejaribu kumgusia mwekezaji Mohamed Dewji. Uwepo wake kwenye bodi ya wakurugenzi ama kurejea kwake kumeleta chachu gani hasa kwa upande wa Simba msimu huu?
Nimefarijika kwa sababu mpira fedha, ligi yetu sasa hivi fedha, kama fedha huna utadhalilika. Mo tajiri kijana, na pamoja kwamba na utajiri wake na ana mapenzi ya dhati na timu yetu ya Simba Sports, ili nalo nimefarijika sana. Kwa kama mimi mzee wa mipasi milioni nimefurahi sana kakangu.
Unaiona Simba ikifanya bora zaidi kuliko misimu iliyopita?
Ndio maana yake, ndio maana hata usajili wenyewe unaona kabisa hata wachezaji wetu sio kwa kankuva yote anayekuja pale anopangwa, basi timu inakuwa inaenda katika system inayotakiwa ya football. Kwa hiyo haina tena kaukankuva labda huyu akiumia huyu basi huyu ndio kwa hivi. Tuna kikosi bora, tuna kikosi imara kama unavyotuona hata sisi wenyewe tuko strong sasa, mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sports. Tuko imara, tuko fine kwa kweli kakangu. Na kama mimi unavyoona mzee wa mipasi milioni, nimetoka zangu kwenye ibada kwenda kumuomba Mungu wangu. Na leo kwetu sisi ilikuwa Dominika 27 mwaka B wa kanisa. Kama kawaida tulianza mwanzo 2:18 mpaka 24, tukaja tukapiga somo la pili tukapiga 2:11, 2 2 2 ilikuwa 2:9 mpaka 11, afu tukaja tukamalizia Waebrania hiyo. Afu tukamalizia Marko mwenyewe alikuwa 10:2 mpaka 16. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi, niko fire kwa kweli.
Fire kweli kweli, mipasi ya Simba sasa hivi inakufurahisha.
Sana sana ya kumwaika ile kisawasawa kakangu.
Kwa hiyo tutarajie makubwa sana kutoka kwako.
Ndio maana yake, usijali, usijali.
Shukrani sana basi.
Pamoja pamoja, tusizalo bajaji wala tusibebe, tunasemaga tusizalo bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Haya, mkutano mwema.
Na nyie.
UBA TV, excellence is our signature.